Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Sasa wanangu, nendeni mkatimize hatima zenu. Usizuiliwe na mtu yeyote. Baada ya kumpokea Kristo, kila kitu ndani yako umebeba. Ni ujifundishe kupata vifunguo za kufungua kila kifuli katika maeneo ya maisha. Lakini hizo boksi zote zinazohusu maisha haya umepewa. Unaamini hayo? Si nilikwambia vile Yesu aliingia kwako, aliingia na kila kitu. Kuna maisha ya asili ya hapa duniani na kuna maisha ya kiroho. Si ni kweli? Amen. Pastor, hebu somea kanisa mstari moja tu. Barua ya pili ya Petero. Barua ya pili ya Petero, mlango wa kwanza, soma mstari wa 3. Sikiliza hayo maneno.
Kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na kwa wema wake mwenyewe.
Rudia.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote,
Simamia hapo. Sema vitu vyote.
vitu vyote
Sema tena vitu vyote vimeachiliwa, vimepeanwa, vimekirimiwa kwetu sisi. Ehe.
vipasavyo uzima na utauwa,
Umeona? Vitu vyo,
vyote.
yale mambo yote ambayo unahitaji ndio uweze kuwa mtumishi wa Mungu kamili imepeanwa. Vitu ambao unahitaji ndio uweze kuishi maisha haya mazuri ya kufanikiwa imepea. Lakini unajua siri iko wapi? Iko kwa hiyo mstari part B.
Yes.
Siri iko kwa part B.
Part B.
Na hiyo siri ndio nimekuambia, kila bahasha ambayo iko hapo ndani imebeba baraka tofauti tofauti, iko na kifuli. Let's say, wacha tuseme ni maboksi yamewekwa vifuli. Sasa ni wewe jukumu lako kutafuta kifunguo cha kila kifuli. What you access, you possess. Kama unaweza kukifikia utakipata. Lakini kama kimezuiliwa, umezuiwa, huwezi ingia pale, huwezi kipata. Sasa unaona pale part B inakuambia inabidi umjue Kristo. Part B inasemaje?
Kwa kumjua yeye
Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Huyo ni nani? Kristo. Huyo ni Apostle Tayo? Ni Bishop Mwiru? Labda ni Anglican Church. Ni Anglican Church ndio aliwaita. Ni Roman Catholic ndio alikuita. Ni kanisa ya New Life ndio ilikuita. Kujua kanisa sana, kuacha kujua mwenye kanisa ni makosa. Mwenye kanisa ni Yesu. Unaona sasa hizi vitu ambavyo vinapaswa utaua na uzima, the more unamjua Kristo sana, the more Vinakuja vinafunguliwa kwako sana. Msisahau huyu Yesu alipeanwa kwako, lakini ndani yake amebeba kila kitu ambacho unahitaji kwa maisha haya na maisha yajayo. Yesu amefanya nini? Amebeba. Na wewe uko na nani? Uko na Yesu. Ndio nimekuambia hata ukazuiliwa hapa, utaenda kwingine, utaanza maisha. Yesu mwenyewe anasema mkikatazwa hapa, kimbilieni kwingine. Nilikwambia ile tunda ukikula, ukimaliza, ukitupa ile kitu, maana una haja nayo. Mali inaanguka inamea tena. Na Biblia inasema kuna matumaini ya mti. Ukikatwa utamea tena. Sasa jipe moyo. Maisha yako itatokea tena. Wengi mnaniambia nilikuwa juu, nilikuwa na mali, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, ukashuka. Aliyekushusha ameondolewa, aliyekupandisha atakuja tena kupandisha. Yeah, utapanda tena, utapanda tena. Si bado una mikono? Una mikono iliyoendesha hiyo gari ikachukuliwa na watu wa loan kwa sababu visirani viliingia, basi hiyo mikono bado iko. Utabarikiwa tu. Greatness haiko ndani ya kile kitu umepata. Greatness iko ndani yako. Ukuu uko ndani yako tu. Maandiko yanasema Yusufu aliwaambia maono yake, wakaenda wakakasirika. Wakasema tutaharibu hiyo maono, tuone vile itakuwa. Hawakusikia vizuri, wakamtukana kwa sababu ya maono. Akatoka hapa akaenda, Biblia inasema akaenda akalala tena, akaota tena. Wakikusema wewe ni ulale uote tena, lala uote tena, tokea na idea nyingine itakao washangaza, tokea na mpango mwingine utakao washangaza. Ya, lala uote tena. Sasa nikikwambia kuna kitu ambao nilikuwa nasukuma kuwaambia, lakini najaribu kujicontrol. Najaribu kujicontrol. Lakini nitaongea tu. Si nyinyi wanangu, itafika tu masaa nitawaongelesha. Kuna mtu anataka kuniongelesha? Kuna mtu anataka kuniongelesha? Nikimaliza kuongea hapa, sitaongea na mtu kwa ofisi, kwa sababu kwa ofisi nataka kuongea na Mungu. Hii tabia ya kuongea na nyinyi alafu baadaye tena kwa ofisi mnakuja kuniongelesha, tutaacha, kwa sababu wakati mtu anahudumu moyo wako umefunguka kwa ulimwengu wa kiroho. Akimaliza uchafu wote wenye mmepitia, matatizo, vita, magonjwa, nini, tumepigana na hivi hapo kwa madhabahu. Nikimaliza nikiondoka, vile mnatoa sadaka zenu, nikiondoka naondoka na matatizo yenu. Sasa nikifika pale, badala nimpatia Mungu, niombe Mungu, tena naanza kuzungumza tena na nyinyi. Sasa mnamuua mhubiri badala ya kumwacha mhubiri awe hai kwa ajili yako. Sawa? Kwa hivyo ukitaka kuniongelesha tuongee hapa hapa. Kama kuna jambo ambalo ni confidential, tutafanya appointment kwa ajili ya siku ile yenye huwa naona watu moja na moja. Lakini kuhusu kuongea na watu kanisani ni hapa. Kama kuna jambo la kuniongelesha, wale wana jambo la kuniongelesha, mzee mmoja hapa ako hapa, mama huyu hapa yuko hapa, na huyu hapa yuko hapa, na huyu, watu wanne, watano, watu sita. Kati yenu watu sita kuna wale wanataka kuongea ushuhuda. Wale wa ushuhuda wangapi? Mmoja, wawili, watatu. Watu watatu. Nani tena? Sio nimehesabu. Oh, wanne. Watu wanne wa ushuhuda. Sasa nataka wale wa matatizo kwanza, wale wako na maneno ya kuniongelesha kando na ushuhuda, wapatie. Keti tu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekuja, hii ni Jumapili ya pili. Nilikuja ile nyingine Kaja tena leo Ijumaa tulikuwa hapa tukaomba kwa ajili ya mtoto. Nilieleza vile mtoto anaendelea kule shuleni. Na Jumamosi nilienda shuleni, nilikuwa ni parent day, nikaona niwacha niende. Nilipofika mahali pale nikakutana na mwalimu wa shule ambapo ni class teacher wa huyu mtoto tumekuja naye hapa, alikuwa mgonjwa. Na mtoto akalia sana akisema mama, tuende na wewe nyumbani, na nilikuwa nitaka nimtibu abaki pale, kumbe alikuwa ananena anataka kuniambia. Na mwalimu akanifuata, aliniambia neno la kunishangaza ambapo nilisikia huzuni. Akaniambia mtoto huyu, ati huyu mtoto anapapasa papasa wenzake, ati alipapasa mtoto mwingine, ati ni lesbian. Nimeshtuka, nikamwambia ai, hii neno sijawahi sikia, sijui. Akaniambia nenda kamuongeleshe huyo mtoto. Hata mtoto akaniambia mama, walinisimamisha kwa paredi, alafu wakanipeleka counseling, ati una counseling na sijaambiwa kitu kama hiyo. Mtumishi, nimeshtuka na nikachukua mtoto, tumekuja naye hapa. Mtoto aliposikia hii ya maneno anasema anasingiziwa. Mtoto amelia, maana walimu wamemuinukia mtoto kiwango chengine ambaye inanishangaza. Na huyu mtoto hiyo jambo ndiyo ilimtoa Mombasa, kwa walimu kumuinukia hivyo hivyo kama tumbo imefura anaisha damu. Nikamtoa kwa hiyo shule, nimemleta hapa, hiyo hiyo bado inamfuata. Na mtoto huyu amepitia tatizo mwingi, hata alipokuwa na miaka 4 aliibiwa, alipofika miaka 8 akaibiwa. Sasa kuna vitu vinafuata huyu mtoto, hata akifika huko watu wazima wanamuinukia, hawamtaki. Imebidi nikuje naye kanisani, kesho yuaenda shuleni maana yuko boarding. Nilikuja naye tu jana na nitamregesha boarding, nilipewa tu ili kusudi.
Ako wapi?
Nimekuja naye, yuko pale, ako hapa nyuma. Wamemuinukia analia.
Ni huyu amesimama.
Huyu mtoto na wale watoto wanaambiwa ni watoto wakubwa wako na matiti, yako class 5. Sasa mtoto alilia sana.
Ulimzalia wapi?
Mombasa,
Wapi? Hospitalini ama
Makadara.
Makadara? Unaweza kumbuka mtu mwenye alimshika?
Alikuwa ni mama mwingine, mama tu Mnyore.
Mama mwingine ndiye nani mwenye alikuletea, nasi mwenye alikuzalisha.
Manasi walikuwa wamempenda tu, wakamshika, ikawa analindwa lindwa. Hapo hapo akiwa mdogo nikaambiwa linda mtoto asije akaibiwa. Sasa nikashangaa akiwa bado tuko hospitalini. Sasa tuliporudi na yeye nyumbani akiwa hata kitovu katika, mama mwingine akamtia uchawi, tumbo ikafura. Sasa mtoto akiwa na miaka 1.5 nikampeleka shule.
Kuja mtoto.
Ile shule alikuwa kaenda tu vizuri, walikuwa wanamtunza, akaanza ugonjwa. Mwalimu mkuu wa hiyo shule aliandama huyu mtoto mpaka akaniambia anaenda kunishtaki vile nilitoa huyu mtoto. Nikampeleka shule nyingine. Hapo akakaa akakaa akasoma akiwa baby class. Alipolika class 4 ugonjwa ikaanza. Anaanguka akifika shuleni, tumbo inafura, damu inaisha. Nimepambana na hiyo kitu na nikawa ninaombewa, naambiwa yule mwalimu anataka kumtoa sadaka, nikatoroka na mtoto. Nimekuja na mtoto huku. Alipoingia hapa tukapata mwalimu. Mwalimu huyo aliingia kwa mikono yake, akaanza class teacher wa class 4, aliingia third term. Huyo mwalimu akaanza, akatupigia simu Mombasa. Mbona huyu mtoto hamkuniambia kama ni mgonjwa na mapepo? Hata nilimuombea akaanguka chini, akaniambia ni babu yake. Tukashtuka, hatujawahi iona. Tukapiga simu. Tulipopiga simu tukaambiwa huyu mwalimu hivyo ndiye alivyo. Sasa huyu mwalimu akaanza kumwandikia Korani nini, anampatia huyu mtoto, utaona, usimwambie mamako. Mtoto akafunga shule. Huyo mwalimu alitolewa. Amekuja tena na mwalimu mwingine class teacher ambaye alikuwa rafiki wa yule. Sasa huyu class teacher ndio ameniambia ati huyu mtoto ameanza tabia mbaya, anapapasa papasa wenzake. Mtoto aliposikia hata walimchapa. Mtoto akaniambia mama, wananichapa bure kwa makosa ambaye mimi sijui.
Baba yake ako wapi?
Yuko Mombasa, hata nilimwambia tunakuja kanisani, akaniambia nenda kanisani. Namwambia nimepata kanisa, wacha nimpeleke. Akaniambia we nenda, alafu utanielezea vile iko. Mtoto anapitia hali ngumu, watu wazima wanamuinukia. Mtu mzima tu, mama tu ataita mtoto mchawi sijui nini, mtoto anakaanga tu peke yake.
Ya, unaweza ukasimamisha hayo. Unaweza ukasimamisha hayo kwa sababu Mungu hawezi kupatia mtoto nawe Ana matatizo hayo. Maandiko yanasema baraka za Bwana hutajirisha, nazo hazileti huzuni. Sasa hii yenye inaleta huzuni imeingiliwa na adui.
Mtoto analia hata na amani, alilia usiku mzima.
Yawezekana kwamba hayo mambo ambao wanasema inaweza kuwa inamtumia, lakini yeye hajui. Huyu mtoto
Anasema kuna mtoto alikuwa anachezanga peke yake, kuna mtoto alimvuta, ni mkubwa, hiyo aliniambia tukifunga. Akaniambia mama, huyo mtoto alimwangukia tu puf, akamfunga mdomo, anamvuta. Sasa class 9 ndiye alikuta kama anamvuta na ni mkubwa. Akamwambia unapeleka huyu wapi? Alinielezea. Sasa mimi nilikuwa nataka nifuatilie ile issue. Sasa yule mtoto kama anafunikwa. Dakika ya mwisho wanasema ati ni huyu. Namuuliza mwalimu, yule aliyemvuta yuko wapi? Huyu mtoto ameingia tabia mbaya na alipelekwa mpaka Catholic akawekewa sijui mafuta, anaambiwa asiende kanisa nyingine, ye sijui aingie sijui nini. Yaani hata tumekuja hapa na shida huyu mtoto.
umekuja na shida.
Ananiambia father aliniambia sijui nisiende kanisa nyingine, nishawekewa moshi. Namwambia tuende. Kama walikuwekea moshi mbona wanakuwekelea maneno? Sasa mtoto anakaanga tu dhaifu, hana saa ingine ukienda yani ni mnyonge mnyonge, anakaa peke yake peke yake, na walimu wanamuinukia, kuna kama walimu watatu hapo. Sasa kesho ninaenda, nimesema naenda kufuatilia hiyo maneno nijue, maana iliniuma. Nimesikia vibaya. Ananiambia mama nenda kafuatilie.
Wewe unaitwa nani?
Ariana Ondiso.
Nani?
Ariana Ondiso.
Ariana Ndiso. Unaotanga nini? Kuota unaotanga nini? Huwa wote ukumbuki ndoto zako. Haujaota ukiokota kitabu? Mtu akikupatia kitabu kusoma
Sikumbuki.
ukumbuki?
Na juzi mtumishi niliota kabla sijamfuata huyu, niliota tuko na babake na fisi imetoka kule. Nikaona fisi imeshika paka mbele yangu na ilishika hapa. Sasa wakati fisi inaenda na huyo paka, nasikia sauti ya huyu mtoto. Ndiye analia, unanipeleka wapi? Unanipeleka wapi? Sasa tunaenda, naona ni paka lakini fisi sauti yake huyo paka ni sauti ya huyu mtoto wangu. Sasa nilipoenda huko ndio nikapata haya maneno, hata ili nimeshtu, maana tangu aingie ni maneno.
So umesumbuka na huyu mtoto kwa muda gani?
Sasa na miaka 10 tangu akiwa na miaka 1.5 ndio nilimpeleka shule, na hapo baada ya hapo miaka 2 hiyo dhiki kaanza tu kuibiwa, kufanywa nini, ni hivyo.
Ukisumbuka naye. Huyu mtoto ni wangapi?
Huu ni watatu.
Wengine wamepata tatizo yote.
Msichana ambaye niko naye pia ile ile shida aliyopitia mpaka huko shuleni nimeng'ang'ana gatuna walimu kupitia watu kumchukia. Huyo mtoto wangu alichukiwa mtaani mpaka ilibidi niende nikodishie mtoto nyumba akiwa mdogo. Nilimbeba tu nikamwambia nenda kakae, maana sasa mtaa nzima wataki, saa zote niko polisi. Na hiyo ndio shida huyu mtoto pia ameanza nayo. Huyo mtoto wangu huyo ni shida tu, mvulana ana shida, lakini hawa wasichana ni hivyo tu, mpaka nashangaa ni nini vile yule alipitia na ndio huyu ameanza kupitia tena, na ni mdogo.
Wewe ni namba ngapi kwenu wewe?
Mimi ni wa pili, wa kwanza alikufa nikawa wa pili, na mimi hata hiyo wa pili mama alikuwa anitaki, hata alikufa hakunitaka kabisa, hata mandugu zangu hawanitaki, niko tu hivyo vile niko.
Hiyo shida inasumbua huyu, unaona yuko natoka kwa huyu mama. Si unaona ndio unaona muuliza kwao kule. Hiyo matatizo huyu mtoto anapitia na ile mwingine si yeye, ni vile ni msichana inabidi imfuate yeye. Huyu mtoto si kupenda kwa huyu mama, lakini matatizo ambayo anawapata huyu au watoto wako mama, si hao watu unaona matatizo, vita vinakupiga wewe. Wewe tu ndio uko na hiyo.
Mtumishi, mama hakunitaka mpaka akaniambia hutawahi barikiwa na hii kitu. Aliniambia hata nikikufa nataka kueneza ubaya wako mpaka kila mtu atakuchukia. Na ni hivyo kweli, mandugu wamenichukia. Mimi sina mtu hata kwao, ameolewa karibu na kwetu tu. Kila mmoja akiniona anatafutanga tu njia ya kuniumiza. Kila mmoja akiniona anatafuta tu njia ya kunimuza, kunitafutia waizi, kuniroga, vitu kama hivyo. Nikishika simu ya kutoka huko mimi nagonjeka. Sasa mimi niko tu na hawa watoto wangu vile niko na mume wangu basi.
Life.
Ni nini?
Hey.
Nimeshinda nikiomba.
Niongoze e Bwana popote niendapo, hata siku ya mwisho taji hiyo nipate. Niongoze e Bwana popote niendapo, hata siku ya mwisho taji hiyo nipate. Niongoze e Bwana popote niendapo, hadi siku ya mwisho taji hiyo nipate. Bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Bwana, bila wewe Yawe siwezi, bila wewe Bwana
Siwezi,
maisha ya wokovu mimi siwezi, bila wewe Bwana
siwezi,
maisha ya imani siwezi, bila wewe Bwana siwezi. Naomba niongoze e Bwana popote niendapo, Baba, siku ya mwisho taji
hadi nipate.
Kwa sababu umemkimbilia Yesu utakuwa salama.
Amen.
Kwa sababu ulimkimbilia Yesu
Amen.
utakuwa salama.
Amen.
Utakuwa salama. Salama moyoni, ni salama moyoni mwangu, salama rohoni, oh, ni salama.
Rohoni mwangu.
Mama, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, leo
leo nakushukuru
nakushukuru
na kutwika fadhaa zangu.
na kutika fadhaa zangu.
Wewe Yesu unashughulika na matatizo yangu.
Wewe Yesu unashughulika na matatizo yangu.
Sasa hivi niondolee hii aibu.
Sasa hivi niondolee hii aibu.
Maswali yote yanayoniumiza moyo kwa ajili ya wanangu na mwanangu huyu anayesoma, nipatie jibu.
Maswali yote yanayoniumiza moyo kwa ajili ya wanangu na wanangu huyo anayesoma, nipatie jibu.
Ewe Yesu mwenye kutuliza bahari, tuliza bahari ya maisha yangu.
Ewe Yesu mwenye kutuliza bahari, tuliza bahari ya maisha yangu.
Mtoto wangu awe na amani, awe salama, akubalike asome, imani yake impatie wokovu.
Mtoto wangu awe na amani, awe salama, Balike, asome, imani yake impatie wokovu.
Bwana Yesu, watetee wanangu wote na jamii yangu.
Bwana Yesu, watetee wanangu wote na jamii yangu.
Mama alinilaani, lakini wewe ni baba, unaondoa laana ya mzazi.
Mama alinilaani, lakini wewe ni baba, unaondoa laana ya mzazi.
Niondolee laana kutoka kwa mamangu.
Niondolee laana kutoka kwa mamangu.
Kila roho iliyotumwa kwangu kuzuia kukubalika, watu kunikataa, watu kunichukia na kunitembelea mbali, leo ivunjike, ikatike, iharibiwe kwa jina la Yesu.
Kila roho iliyotumwa kwangu kuzuia kukubalika, watu kunikataa, watu kunichukia na kunitembelea mbali, leo ivunjike, ikatike, iharibiwe kwa jina la Yesu.
Baba, natangaza mwanao. Pokea microphone hiyo. Mama, inua mikono yako. Baba, natangaza mama huyu afunguliwe kuanzia sasa, akubalike. Kwa vile wewe Yesu umemkubali, basi wandugu zake wamkubali, marafiki wamkubali. Yeyote aliyemkataa kwa misingi ya kwamba amelaniwa, hiyo laana na geuza iwe ya baraka. Kila roho inaambatana mtoto huyu kwa ajili ya misingi mibaya, hiyo roho ya lesbian iharibiwe katika jina la Yesu na iondoa katika maisha ya mtoto. Roho yote ambayo inamtembelea, inamtumia kama chombo bila kujua, hiyo roho nimekushika mateka, toka ndani, haribika katika jina la Yesu. Shika virago vyako, ondoka ndani ya maisha ya huyu mama, ndani ya maisha ya jamii yake, ndani ya maisha ya mtoto huyu. Hama kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achilia hii ndoa, achilia hii mtoto, achilia kazi. Out in the name of Jesus. Fire on you. Kila roho ambayo inashika mateka matoto hawa na matoto wa maisha hayo, mama, nimekushika mateka. Hauna mamlaka, wamempokea Yesu Kristo. Hauna right ya kumtabisha mtoto huyu. Kama vile huyu mama anakubalika, watoto wake wakubalike, ndoa yake kubalike, kazi yake kubalike, wanao wakubalike masomoni. In the mighty name of Jesus. Let it be so. Let it be so. I reverse that arrow. I reverse that arrow. Roho, pepo chafu ya lesbian, haribika ndani ya maisha huyo. Nimezunguka roho yake, nafsi yake na mwili wake na damu ya Yesu Kristo, na kupatia roho ya kubalika kibali. Walimu wakupende, wanafunzi wakupende, kila mmoja aliyekukataa kukubali. Mama, pokea hiyo kibali, pokea hiyo neema, watoto wako wakubalike. Naondoa kwao misingi yote mibaya, roho ya kutatiza nyumbani kule, misingi ya kutoka kwa damu ya wazazi iharibiwe ndani yao, isiwe na uwezo. I speak blessing over your child. I speak favor on your child. I reverse every curse and I speak a blessing kwa mioyo yake, kwa nafsi yake, kwa mwili wake. Roho hiyo ya lesbian na spirit chafu chafu, hama kwa jina la Yesu, toka na usirudi tena. Nimemzunguka na damu ya Yesu, amefunguliwa na amekombolewa. Be free in the name of Jesus. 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 Out in the name of Jesus. Every spirit of rejection, out. Control the ushers. Ushers hakuna. Kiti inavunjika na mnaniangalia na nyinyi ya maisha. In the name of Jesus. Kila roho yote ya kukataliwa, out in the name of Jesus. Roho ya kukataliwa, out in the name of Jesus. Funga virago, toka. Funga virago, achia huyu mama, achia watoto wake, achia ndoa yake, achia kazi yake. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Funganya virago. We roho ya kukataliwa, roho ya magonjwa, roho ya kukataliwa, roho ya kutupiwa laana, hiyo roho shika mateka, Wewe roho ya mizimu, toka ndani. Roho ya mizimu out. Roho ya mizimu out. Roho ya mizimu out. Roho ya mizimu out. Out, roho ya mizimu. Out, roho ya mizimu. Out, roho ya mizimu. Out in the name of Jesus. 1, 2, 3. Out. You are free. Wachana naye miguu, ako free. Pigia Yesu makofi mazuri. Piga vigelegele vizuri. Kila roho ya kutatiza mtoto huyu nimekushika mateka. Funguka. Funguka in the name of Jesus. Mtoto ako free, mama ako free. Kila tatizo kwa mwili, kwa roho, kwa nafsi, naachilia uponyaji juu yako. Receive your healing. I set you free in the name of Jesus. Kama kuna tatizo hata kwa mwili, pokea uponyaji now. Healing in the name of Jesus. I command every attack here, die in the name of Jesus. Every attack, die in the name of Jesus. Goita, whatever name unaitwa, hama, hama. I command you, die in the name of Jesus. Die in the name of Jesus. Kohoa uende, toka. Die in the name of Jesus. Roho ya kansa, toka. Kila roho ambayo imebebana hapa, uchawi wa kila aina, toka ndani ya maisha huyu. Hama in the name of Jesus. Die in the name of Jesus. Die in the name of Jesus. I set you free. I command your healing. I speak healing to your body, your spirit and your soul. Baba, nazunguka mtoto huyu na damu ya Yesu Kristo na upako wa Roho Mtakatifu. Naomba uzima na afya na roho ya kubalika juu yake. Mungu akupatie amani na uzima. Neema ya uponyaji kuja juu yako. In the name of Jesus Christ. Receive the healing. In Jesus' name, tupe Yesu makofi tena. Kuanzia sasa ninakutangaza kubalika. Natangaza mtoto wako kubalika. Natangaza maisha yako kuwa free. Umebeba mizigo ya kutosha. Masaa imefika sasa. Adui wako aibike. You are free. Kuna mtu mwingine hapa. Huyu mzee. Sio wale wa testimony, wale wa maneno ya kunini. Sawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Mimi sasa niko na shida, nilikuja hapa na shida lakini shida bado iko. Hii shida kuna paka zinatembea tu kwangu. Paka hizi zinaweza kuonekana tu ghafla hata kama uko kwa shamba, lakini sasa ukianza kufukuza inakupotea tu kama unaiona hapana imejificha kwa kitu, inapotea tu ghafla kama unaiangalia namna hii. Alafu usiku mtoto alikuwa amefuga kuku, inaua tu kuku ya mtoto, mara imaliza wiki moja na ua ingine, unakuta tu kuku imekufa mahali zinalala. Inakujanga kwa sura ya paka. Tena hiyo jikoni hiyo hiyo nilipata juzi panya kubwa sana mbili zinafanana, nikaua. Mkia iko na rangi ya yellow, lakini panya kubwa zaidi. Ilikuwa zinakaa kando ya mtoto alikwenda kutafuta maji jioni kama saa 2. Anarudi mbio anasema, baba, iko kitu kwa jikoni. Iko mnyama mwingine huko. Kwenda huko nakuta panya mbili kubwa. Nikaenda paka nikaua nikatupa tu. Sasa panya zingine ndogo zimejaa pia kwa nyumba. Na hii paka ndio tatizo. Na tena mbuzi yangu zilikufa zote kwa ghafla mwaka jana, zikakufa nikatupa tu, sikukula nyama hiyo.
Tufanya hivi. Nenda kanunue chumvi ya mawe ya baharini. Sea salt. Kanunue chumvi ya baharini. Sawa. Alafu uchanganye ndani ya maji. Alafu uombee hiyo maji. Uende umwage maeneo yote ambao paka zinatembea kwa compound wapi, kwa gate, maeneo zinapitia kwa kila room.
Weka chumvi ya mawe ya baharini.
Sasa hiyo chumvi naweza pata wapi? Kwa soko ya supermarket hapo ama?
Chumvi ya bahari. Hawana chumvi ya bahari hapa.
Sijui kama sioni kama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na washauri nyote, kama mna matatizo yote aina hiyo, kanunue chumvi ya mawe.
Sijui tutaipata
Kanunue chumvi ya mawe, kaiombee, alafu weka kwa maji, alafu mwaga hiyo maji kwa nyumba kila mahali ukitakasa, ukiomba. Mungu atakusaidia, uwepo wa Mungu.
Sijui tutaipata wapi?
Kwa sababu hiyo chumvi ina kazi kubwa sana pamoja na maji kutumika katika ulimwengu wa roho. Ina uwezo sana. Hata naomba tu Mungu anipe kibali siku moja nikuje niwafundishe kuhusu chumvi, vile mnaweza kuitumia chumvi tu ya mawe na maji peke yake. Unaona watu wanakuambia wacha wengine makanisa mengine wanatumia chumvi. Watu wana wivu. Wakiona watu wanaendelea wataki. Wanapigana kitu ambacho kinaendelesha mtu, kinafanya mtu afanikiwe. Chumvi hata maandiko yanasema ni nzuri. Hata Yesu mwenyewe anasema salt is good. Salt is good. Madaktari wanakuambia usiweke chakula chumvi kwa chakula, ni avoid chumvi, si ndio? Ndio uendelee kuwa mgonjwa ukienda kwao wakitengeneza pesa. Weka chumvi kwa chakula, kula chakula utaona. Hata wengine maji tengeneza, weka kwa chumvi, ombea hiyo maji, kunywa hiyo maji, mengine ukioga, kunywa mengine ukioga. Milango ya baraka, pesa, afya, uhusiano, relationship, uzuri na baraka zitakuja kwako tu.
Amen.
Unajua watu wanasema oh, hawa matajiri wana siri, wamegundua. Ni kweli wana siri. Siri ndio hizi nakwambia. Na hawezi kukuambia. Chumvi ya mawe si chumvi yoyote hii ambayo imechanganywa, hii chumvi ile ya bahari. Ina uwezo sana. Juzi nilikuwa naye hapa kwa seminar. Hata wengine hapa mlikuwa mnaruka, oh seminar, ilipofika seminar sikuwaona. Wengine hamkuja hata seminar. Sikuwaona. Na ndio maana nilipokosa watu wengi kwa semina siku ya kwanza na ya pili, nikaona watu hapa wanakuja tu wachache. Siku ya tatu nikahubiri Yesu. Nikaachana na kuwafundisha siri za semina. Maana hii mambo inataka watu ambao wanasikia na kufuata. Kachukue maji, kachanganya maji ya bahari. Ama nikutumie, nikununulie Mombasa, nikutumie chumvi. Nikutumie chumvi. Hapa hakuna, si ndio?
Hapa hakuna.
Hapa hakuna, si ndio? Chumvi wapendwa, chumvi ya mawe. Sema chumvi ya mawe. Mtu asikudanganye. Hii suti ni 30,000 hii. Ni 30,000. 30,000 ya Kenya hii. Naenda kwa duka nanunua na pesa ambayo inatokana na kuoga maji ya chumvi na kuomba. Nachukua chumvi naweka kwa maji, naombea, alafu nachukua nini? Asali namwaga ndani, alafu naombea, nasema nikitoka watu wanipende. Kwanza hii huduma sijaanza huduma zangu za nini? Nikianza hapa nyote mtakuwa mnasikia, mnataka tu kunisikia. Nina maneno. Nitaoga alafu maneno yangu yawe na chumvi na sura yangu itakuwa kama asali kwako. Kile ukiniangalia unatamani tu niongee. Kila hata nikifanya vibaya wewe utakuwa unaona tu amefanya vizuri. Umewahi kujua ukipenda mtu hata kama anaenda hivi itakuwa ni baraka kwako. Utakuwa unafurahia akienda hivi. Watu wanasema kilema huyu, lakini wewe utaona si kilema. Ni baraka kwako. Chumvi weka kwa maji. Omba nayo, oga nayo, pigana nayo maadui zako. Usidanganyike, oh ni mbaya nini nini. Usidanganyike, chumvi ni nzuri. Ni tendo la imani, tendo la imani pastor, ni tendo la imani. Prophetic action, tendo la imani. Sio ritual, tendo, act of faith. The act of faith. Practical. Pamoja kando na mambo ya kuweka ulada kwa chakula nini, inacheza mchezo mkubwa sana ikichanganywa ndani ya maji na mtu mwenye naomba. Unajua maji yako na lugha tofauti tofauti, ninyi hamjaelewa. Katika kuzungumzia chumvi iliyoingia ndani ya maji ama maji yaliyochanganywa na chumvi, hiyo maji, maandiko hiyo yenye unasoma inasema kwamba hayo maji yana respondi haraka kwa mtu ambaye anatamka maji hayo wakati ambapo yamechanganywa na chumvi, na huyo mtu ameokoka, ako ndani ya Roho Mtakatifu. Nataka nikwambia kwamba kuna kitu ambacho Mungu hawezi fanya kwako wewe. Inawezekana. Baba, Chumvi.
Moja nimebaki na moja, nimalize moja.
Nini? Chumvi weka kwa maji.
Hiyo nimesikia. Lakini chumvi hiyo hapa kupatikana ni ngumu.
Piga mapaka papaka. Inua imani yako. Kama wewe una imani na mapaka na kusumbua, utafika na hiyo imani itakufikisha mbinguni.
Huwa naipika tu naifukuza mbio lakini napotea. Sasa la mwisho mimi mwili yote inauma, sijui ni uzee, lakini prostate ndio inasumbua mimi.
Baba, una miaka ngapi?
Sasa asubuhi sasa na karibia 69 na karibia 70.
69 bwana, si uzee. Unaona wapendwa? Mungu atusaidie.
Ugonjwa
Wapendwa, unaona huyu mzee 69, 69, si ndio?
ijao ni 70.
Nafikiri umenipata kama umeshakuwa hivi. Mimi nimekutana na wewe ukiwa hivi. Ningekutana na wewe kama bado, hata ungekuwa bado hivyo hivyo. Kuna vitu vingi najua ambavyo unaweza fanya. Unaona hii sura 66, ni 69, si ndio? Hata hii miaka hii miaka ni hiyo miaka ni kidogo wewe kuonekana hivi. Unaona saa hii kuna watu wa 75 years wanaruka. Wanakimbia kabisa. Watu wa 75 years. Watu wana 75 wanacheza mpira, watu wa 75 years. Watu wa 80. Kuna mzee mmoja 80.
Na hata mimi kuruka siwezi.
Hata wewe kuruka uwezi.
Hata unachezanga tu namna hii pole pole. Nashindwa. Sasa siwezi, sababu naumwa prostate inanisumbua sana.
Unacheza tu hivi kama Raila.
Sasa leo niliamka kama niko mgonjwa, kuamka nilianza safari late kama nakuja pande hii kwa mguu.
Raila.
Ninacheza kama Raila pole pole vile unasema tu. Lakini kuruka hii ni ngumu.
Sasa
Nashinda mimi. Wakati hao wanasema turuka, anashindwa.
unashindwa.
Unaumwa, naumwa sana lo abdo.
Wapendwa, unaona hii vyakula mnapenda? Forget hiyo vyakula. Hii vyakula mnapenda kununua kwa masupermarket nini ndio inakarisha sijui vitu vinakaa yellow, sijui vinakaa nini nini. Hii vitu achana, chukua samaki kwa rusa namna hii, mwaga ndani maji, weka kwa jikoni, pa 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 pa. Kitunguu na nini inaitwa nini? Na tomato katia ndani, wacha mambo ya kuikaanga. Katia ndani tu pa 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 namna hiyo. Alafu funika pa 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 ive paka ishikane yenyewe tu namna hiyo. Si maneno ya wachana hii ya white. Nenda kachukua ile ingine unga ya mogo, tengeneza kabisa. Pindua. I want to tell you, magonjwa yatatembelea mbali na wewe. Uzee utatembelea mbali na wewe. Yeah, mimi nakwambia baba, anza kula hiyo utarudisha afya yako. Una mogo hapa ni saa 100, si ndio?
Mimi sikuli hii ya supermarket ya hivi.
Unakula original, si ndio?
Nakula tu original hapa nyumbani. Nakula mahindi na muhogo.
Basi.
Na viazi vitamu kama wamepanda hiyo mimi nakula.
Unakula mahindi na muhogo.
Ndizi ile inapikwa hiyo nakula.
Yes.
Hapo nyumbani tu.
Sasa mimi nashauri hao ambao bado waendelee na hizo.
Lakini hii ingine hii, sasa hii shida ni ugonjwa sio aina gani nasumbua mimi.
Kuna magonjwa pia yanakuja kupitia kwa maji, magonjwa yanakuja kupitia kwa mazingira, mahali unaishi, mazingira yako vile yanakaa, na pia kuna uchawi, watu wanakuroga ku make sure kwamba uishi muda mrefu.
Lakini mimi naona uchawi ndio iko pale.
Sasa uchawi na wewe unashukuru Mungu umeokoka.
Ili mimi naona tu
Umeshajua una mbomu ndani yako, sasa ni masaa ya kulipuka. Hebu anzeni kuinuka saa 6 ya usiku wa manane, alafu mnakuwa violent. In the mighty name of Jesus, usiku wa manane katika jina la Yesu. Kwa hii boma natangaza kila roho ambayo inatembea kwa hii boma usiku wa leo, natuma moto wa hukumu juu yao, natuma jiwe la judgment juu yao in the name of Jesus. Na wapatia kikapu kuchota maji ya maisha yao katika jina la wapatie vikapu wachotee maji ya maisha. Watajaza kweli maisha? Wapatie hiyo usiku wa manane. Na hata ukianza hivyo watu wengine watakwambia anatusumbua nyinyi mnaoishi town. Mimi kwanza hakuna mtu anaweza nihamisha hata nikiishi jirani yako. Hakuna. Sababu nitaomba hivyo, ukipeleka maneno kwa yule jirani nitashika mwenye nyumba. Sinatumanga pesa kwake, najua jina lake. Tashika katika jina la Yesu Kristo. Nachanganya hao wote wananishtaki kwake, ageuke kinyume na wao. Na ageuza wewe ni anawafukuza. Nimaishi kwa nyumba ya mtu Mombasa. Nimaishi kwa nyumba ya mtu Mombasa, wakashikana wote.
Ma tenant wote wakashika wakapeleka ripoti kwa landlord. Sema huyu jamaa anatupigia kelele kila siku. Kwani yeye ndiye anajua Mungu peke yake? Kila siku ni kuomba usiku wa manane. Wakapeleka. Walipopeleka ikafika masaa ya judgment, huyo jamaa akaniita. Aliponiita mimi nilikuwa siko, nilikuwa Nairobi. So nikienda nikapata mkutano umeisha. Ikasemekana wewe mwenye nyumba ametawanya mkutano, amesema huyo mwenye ameshtakiwa hayuko. Sasa akija tutafanya nini? Tutanini? Nilipokuja mtu mmoja akasozana na mimi mwenye anasimamia. Kama aka kamama kenye nawaambia hapa kwa hii plot ndio kanasema ndio kanasimamia hiyo plot. Aka kamama hapa. Ninasema hivyo kwa sababu mguu wake, mguu wa huyo mama unatoshana hii mkono. Sasa ni mama, hata huyu mama ni mkubwa kwa huyo. Unaona hii mguu yako ni kubwa kwa yake. Anakula tena ni mwalimu. Yes, how are you? How are you? How are you? Na wanijui, hawajuangi mimi ni nani. Sasa nilipoenda jirani akaniita ule mwenye anasimamia akasema, wewe mbona unangojea siku ile umekuwa summoned ndio unasafiri? Nikasema mzee, tuachane maneno. Wewe ni mtu ya SDA, mimi ni mhubiri. Yeye ni mkubwa wa SDA. Unajua alinionya akaniambia, wewe kama utapiga kelele tena kwa hii nyumba itabidi uhame. Nikamwambia wewe ndio utahama. Wewe ndio utahama. Na basi wacha nikupe story. Number 1, usiku huo huo msichana wake akakuwa wazimu. Si hapo Mombasa. Huyo mkubwa wa SDA alikuwa na msichana ambaye ako kwa form 3 kwa shule mahali boarding. Usiku huo huyo msichana akawa wazimu kule shuleni. Hiyo ndio jambo la kwanza ilitendeka. Ya pili, usiku huo waizi waliingia hiyo nyumba, hiyo yetu, hiyo plot yote. Kwa hiyo nyumba mimi ndio nilikuwa na vitu vya maana kwa hiyo nyumba, mashini hizi, maspika, manini, ma keyboard, vitu maufa hizi. Wakaingia wakachukua kifuli yenye walitoa kwa gate, wakafunga kwa nyumba yangu kwa nje. My wife alikuwa ndani na mtoto wangu mmoja sijui wawili. Wakafunga hapo. Wakaingia kwao wengine wote wakawaibia wote. Kwangu waliweka kifuli na nje. Wakaibia hao wote, alafu wakaenda. Sasa ile kifuli ilifunguliwa ikavunjwa kutoka nje. Mimi niliingia asubuhi kama wameiba, kama usiku wa leo naingia asubuhi. Wameiba. Umeona? Yule mwenye nyumba akaja akawaita akawaambia, sasa mimi nasema hivi, ni mama. Akasema mimi nimeangalia ile maneno umesema, mimi nimesema hivi. Mimi naomba ninyi nyote muhame, huyu apostle atabaki peke yake. Walihamisha wote. Nilimwambia mzee, mama fanya hivi, au watu wote nataka kuwahamisha. Na hiyo nilisema tu, mimi ndio nilimwambia. Fanya hivi, hamisha watu wote, mimi nitaomba Mungu au watu wengine watajaa hapa watakao kubali maombi. Na huyo mama akafuata hivyo, akawaambia mimi muhame nyote, hata mwenye anadai mwende tu, mwende tu. Mwende tu, maana hamuelewani na huyo apostle na mimi siwezi mhamisha. Sasa mwende tu. Wakatoka wote. Na mimi nakwambia 2 weeks hiyo nyumba, hiyo plot ilikuwa imejaa. Imejaa na watu, na nikianza kuomba hapa wote watakusanyika kwa varanda. Tunaomba utusaidie. Wote kwa compound yote. Wote, wote. We command where we live. Unaona hata hapa ni vile mimi sijaamua kuishi hapo. Hapo mimi nakaa sijaamua kuishi hapo. Ndio sijafanya mambo yangu hapo. Because hiyo ni kakitu kadogo. Umewahi kuona nimewaonyesha mahali nakaa? Kwa sababu officially najua natakana nikae mahali pasawa, niite kanisa. Niambie kanisa njooni kwangu mkunywe chai. Pastor wenu wa Bomala amekuja. Kuja kunywa chai. Mnakuja. Pana kusema na pastor anatuita kwana anajionyesha hatukunywangi chai kwetu. Si hata kwako unakunywa. Mimi nimesema kuja nikupe ile ya heshima tu ya. Si hatukunywangi, ni ile uhusiano tu. Sasa ubaya wenu ni hiyo, mawazo mabaya. Unaona hata hizi nguo tulileta hapa zote watu wabarikiwe. Sijai sikia mtu akiinuka akiniambia Apostle, tunashukuru kwa zawadi zenye ulimwaga kwa hii madhabahu ya manguo. Watu, hakuna mtu hapa alichukua hata moja.
Wale walichukua wako hapa. Si za maana. Sasa ingine nimwambia mke wangu, na hii sasa unapeana na mimi naipenda ukivaa. Sasa itakuwaje? Anasema lakini sasa wacha tupatie mtu mwingine. Si ati tulipeana ati ni mbaya, tuliona tu tuko na nyingi. Hata mimi niko na nyingi, basi unavaa viatu kiasi gani? Nikikupatia viatu usiseme oh, bwana nafikiria mimi sina viatu. Hapana. Hii yangu ni kubwa. Wewe hiyo yako ni ngapi? Ni 5.
8.
Yako ni 8. Ile iko pale ni ngapi? Lakini mradi inanitosha, si ni kubwa. Ya, mi na vitu, na viatu, na nini, vitu tu vingi hata hii. Wewe tangu nijue, si wewe hii ndio umeniona mara ya pili. Mara ya kwanza umeniona nini? Hapa kwa nini? Kwa conference. Si ndio hii yenye iko hapa, iko hapa. Ile bana iko hapa. Kwa walitoa. Maadui zangu ndio hao walitoa hiyo bana. Hawataki watu waone hiyo bana, walitoa. Enemies of a man are the same members. Ilitolewa hapo. Bana ilikuanga hapa na suti kama hii. Si unaona hata hakuna. Kwanza mlitupa, iliungua, mlichoma. Mtu mwingine mzee umeshapokea hiyo. Nani yule mtu mwingine? Mama unasemaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mtumishi, mimi naomba ile siku tulikuwa hapa kwa semina. Sasa siku ya kumalizia, siku ya Sunday, nilikuja na watoto wote. Nilipokuja mtoto alikuwa ameosha uniform.
Mama, andika majina ya mtoto huyu. Tafuta sacrifice. Weka pamoja. Tupa kwa hii madhabahu. Wakati nafanya maombezi, na mimi nakuomba uandike na pia watoto wako wote. Hata ikiwezekana na majina ya mume wako na wewe niwaombee. Attach na any sacrifice of your heart. Weka kwa madhabahu, itakufanyia. Si kwamba bila hiyo sifanyi, nataka kusaidia njia ya kuingiza kwa Mungu. You are standing in the gap for your family. Kwa ajili ya mtoto huyu. Huyu mtoto ako na destiny kubwa. Huyu mtoto ni mmoja wa wale watoto wakubwa duniani hapa Kenya. Huyu. Unaona, sijawahi wafundisha secret ya maadui wakihiti mtu kwa miaka miwili, miaka minne, miaka 8, nitakuja kuwafundisha. Si unaona nimekuuliza nani alimpokea wakati ulimzaa kwa hospitali? Na anaweza kuwa alimpokea na mkono gani? Alimpokea mkono wa kushoto ama wa kulia? Alikuwa nasi? Nasi wawili.
Sasa wakajaa kitanda wakizunguka, sijui walikuwa naangalia nini, hati wanasoma.
Walikuwa pia wanasoma.
Sasa huyu nikaona analindwa sana kushinda watoto wengine wale wako pale.
Ya.
Wakaniambia usipochunga ataibiwa.
Aina hii wanakuanga na destiny kubwa sana. Na ni mmoja wa wanawake wakubwa hapa Kenya huyu. Alafu akikua akisonga tua atati, kwanza wewe unatoka wapi nyumbani?
Mimi mali nimeolewa Bunyore, Siaya, Alego.
Na kwenu? Huyu mtoto ako na nyota kali sana. Saa yako darasa la
5.
maadui wanampiga, wanataka kumgeuza awe chombo chao, lakini we kataa, akuwe chombo cha Yesu.
Amen.
Alafu atatumika. Ni mmoja wa viongozi hapa Kenya. Mkono wangu ndio huu unamgusa. Ni mmoja wa viongozi.
Amen.
Ni wangapi huyu? Watatu. Ndio hiyo namba 3 huyu. Sasa mchunge sana, muangalie. Huyu ako na mwito mkubwa. Kwanza hey. More love, more power, more of you in my heart.
Sasa wakati yenye nilikuwa huku, waliingia kwa nyumba wakaiba uniform yake. Niliporudi nyumbani nikauliza nani ameingia kwa nyumba? Hakuna mtu yote aliniambia ameingia kwa nyumba. Sasa kwanza hapo mtoto akaanza kuniambia, mama, nasikia kisungusungu. Akisema anasikia kisungusungu anaanguka. Anaanguka mpaka usingizi mpeleka hapo chini tena ndio amuke. Sasa hiyo kitu ilikuwa imeenea sana.
Mtoto gani?
Wako.
Ako hapa wangu anaitwa Ana ako pale. Sasa mtoto anaanguka tu. Nilipoona wiki mzima nikaendea mwalimu nikamwambia mwalimu, Ana hajakuja sababu ni hii na hii, mtoto anaanguka. Naye mwalimu akaniuliza au ni hauna chakula? Nikamwambia hapana, wenda saa hii Mungu amenibariki anaweza pata kukula, kama anaweza shinda lunch jioni anaweza kula. Akasema peleka mtoto hospitali. Yenyewe sikuwa na pesa kumpeleka hospitali, lakini niliomba. Cha maajabu, ile wakati yenye nilikuwa mgonjwa kabisa, sikuwa najua mahali mtoto alitoanga chakula, sababu nilikuwa sioni, sitembei, sifanyi chochote. Mkiniacha hapo ni hapo, msiponitembeza mnipeleke kwa nyumba, hata mvua ikikuja inaninyeshea hapo. Sasa wakati yenye nimefunguliwa business, watu kwa kijiji wameinuka, mtoto wako alikuwa anatukopa chakula. Sasa kila mtu akitoka huko, nimeweka hapo mahindi, mtu anakuambia nipimie gorogoro 10, nipimie gorogoro 3. Ukimuomba pesa anakuambia mtoto wako alikuwa ananikopa, hakuwa ananilipa.
Hii maisha yenu huko, kwani huwa mnakaanga aje? Yaani watu wanafanya vitu vyako wanachukua tu namna hiyo.
Mtumishi, sasa nilikuwa kwa gorogoro 38, sasa nimerudi nachukua gorogoro 15. Alafu kitu kingine, mama yangu kabla hajakufa na baba walikuwa wameachana. Mama alikuwa anaishi kwao sana sana, sababu baba alikuwa na mama mdogo. Akituacha na mama mdogo alikuwa anatutesa sana. Sasa mimi nilikuwa nafuata mama. Sasa baba ananituma, nenda kwenye nyanya yako uambie mama yako arudi. Napofika huko ananiuliza, wewe ndio mume unaenda kunioa huko? Sasa nikirudi kwa baba, wewe ndio mke umerudi nataka kuoa. Sasa nilikuwa sina amani na wazazi wangu, waliniachia laana. Sina mtu, hata ile wakati yenye nilikuwa nimelala pale, sikuwa na mtu yoyote wa kupiga tu hata simu, hata kuuliza unaendelea aje, sikuwa naye. Bali nilikuwa tu nasema mimi niko mimi na Mungu wangu na watoto wangu. Mtumishi, naomba uniombee.
Wewe bwanako alienda wapi?
Mwanangu alikufa.
Sasa utabaki na watoto.
Nikabaki na watoto.
Sasa nikuombea aje?
Hiyo laana naona ni kama laana ya mama na baba, ile maneno walikuwa wananiambia ni kama inanifuata. Alafu watoto pia, huyu mtoto anaanguka tu saa hii, na wameiba uniform yake ya shule. Tena wametafuta ile pesa nyingi ndio wamechukua.
Unaona? Unajua mimi sitawahurumia. Mimi sitawahurumia ati pastor, oh, sasa unajua kwa sababu ninaona kazi mnanifanyisha ya kuchanganyikiwa. Huyu anasema anaona amelaaniwa, nimuombee laana ivunjike. Saa hizi nilikuwa nasema ninavunja kila roho ambayo mtu yeyote alinena juu yako, iwe ni mazuri yaliyokutatiza au mabaya yaliyonenwa juu yako, yaharibiwe. Na nyinyi nyote mlikuwa mnasema amen. Sasa hii yenye nitaomba tena na muda unaisha. Unaona? Eleweni vile niliwaambia, Yesu ako ndani yako. Unaona hiyo maneno walikuambia, mimi ni mhubiri, tayari nimekuombea, nimekuambia imekatishwa. Sasa wacha nikuangalie, nikwambie maneno ambayo walikuambia ambayo inaweza kuwa inachochea moyo wako kwamba umelaaniwa. Nasimama chini ya mafuta ya jina la Yesu na ikatisha isiwe na uwezo juu yako, na geuza iwe ya baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea baraka za Mungu. Amen. Sasa umebarikiwa. Sasa ukitoka hapa unaamini uko free? Ama ulitaka paka niruke, nitoe jasho, nikimbie kimbie huku na huku? Mungu ameshasikia. Uko free. Maroho za watu waliokufa haitakutatiza tena. Kila neno lililotamkwa juu yako katika anga yako iondolewe na iwekwe neno la baraka la Mungu. Receive it. So, nani mwingine? Ushuhuda sasa. Piana ushuhuda huu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mimi narudia tu chenye pastor amesema. Pastor amesema kama uko na Yesu ama Kristo, Hakuna chenye itakuwa ngumu kwako. Hiyo ni ushuhuda kutoka kwangu. Mimi nilikuwa na ugumu kwangu kweli kweli. Hata nyumba ikakuja ikaanguka, na majirani wakaanza kusema nyumba yako ni kisisi, unaleta kwa kisisi ya ng'ombe na bado itakunyeshea. Na mimi nikaambia Mungu usiku saa 6 vile amesema, nikaamuka nikaongea na Mungu, na Mungu akatenda. Baada ya wiki 2 nikaona mtu mwingine amekuja kwangu, amepotea njia, akaingia kwangu, nikampokea, nikampatia kiti, nikampatia mahali nyumba iliangukia huko. Kweli walikuwa vijana wawili, hata siwajui, sijawahi waona, sijawakorogea ugali yoyote, hata chai. Tulikaa, wakaniuliza tumekuja kuona hii milima yako hii mama, umetukaribisha? Nikasema nimewakaribisha, tupatie huko maji kwanza tukunywe. Tumekanyaga baskeli tumechoka, nikachota maji nikawapatia. Wakaniuliza hizi milima kama tunaweza kupanda tokee wapi na tufikie wapi? Nikawaambia hizi milima mkitaka kupanda mnataka gani, ya Mrende ama Odiaga ama Funyula? Akaniambia nataka tu hii barabara inaenda. Walikuwa na baskeli. Sasa kuamuka wakaona hivi, wakaona nyumba yangu ilianguka. Wakaniuliza mali mnalala tu kwa hii nyumba? Nikasema eh. Hatuko na watoto? Nikasema niko na watoto lakini bado wako shuleni. Hatuna mtu yoyote anaweza jenga hii nyumba. Nikasema nyinyi sasa ndio mtu mwenye amekuja. Wakasema made nyamaza. Wakakaa, wakaniambia wacha tupige hii nyumba picha twende na yeye. Lakini kama itafika Disemba, Mungu atujalie kama bado tuko hapa. Nataka tuondoke hapa kama uko na nyumba. Nikasema asanteni. Kazi yote ni yenu na Mungu naye ameupitia kwa nyinyi. Mungu mwenye kwa naomba huyu kweli amefanya kazi.
Hiyo ni ndoto ama ni?
Na niko na nyumba saa hii.
Hiyo ni ndoto.
Hapana.
Oh, walijenga.
Walijenga, walikuja wakaniambia tunataka kupatia nyumba mabati 20. Nikawapatia na simu yangu, wakanipigia made uko wapi?
Wakajenga. Sasa una nyumba sasa.
Niko naye. Nikamwambia made niko tu Bumala hapa. Tukupata wapi?
Amen.
Kasema kujeni hapa kwa supermarket hapa.
Haya.
Kufika hapo akakuja. Akaniambia twende kwa ile kwa wholesale ya mabati, najua gani? Nikamwambia niko twende kwa ile ya Muhindi. Kufika huko wakaniambia tunakupatia mabati 20 lakini ujenge nyumba ya L. Made tutakuwa tumekufanya vizuri. Nikasema eh. Sasa miti ni kazi yako na misumari. Hakika Mungu alikuja akatenda kazi kuanzia kwa hivi vijana. Ni mtu alikuja akaniitia, nataka mtu mwenye ananunua shamba, nikapata mtu kupeleka kwa hiyo shamba, akanunua hiyo shamba, nikapata shilingi 20,000 juu ya hiyo shamba. Nikapata misumari, nikapata pesa yenye watoto hao watakula wenye nakanyaga hii nyumba, nikanunua miti na nyumba ikasimama. Sasa hivi kukuja kwangu niko na nyumba. Na wenye alikuwa anacheka aibu iliwaaibisha. Walisema huyu mama ametoa wapi nyumba? Nani mwenye amejenga? Nikamwambia Mungu wangu amejenga. Na hiyo siku niliomba kuanzia asubuhi hadi tena asubuhi. Sijakula, nilienda tu kununua gunia ile ya kitambo nikafaa. Nikaanza tu mkutano kwangu hapo mchana wote, usiku wote. Na tena moshi ilikuwa inawaka. Wakasema ai, huyu mama baye ako na furaha gani? Nikasema furaha kutoka kwa Mungu. Hakika hiyo siku nilikuwa na furaha tele tele hadi saa hii. Siwezi kulala bila kuita Mungu.
Sasa hiyo ni lini?
Hiyo ni shukrani. Ninarushia tu Mungu shukrani kwa hiyo nyumba ilifanyika mwezi wa 7 ile mwaka.
Ilifanyika lini?
Sasa vile mhubiri, vile padre amehubiria imeniingilia ili niamuke niseme hiyo jambo. Kweli mtu anaweza tokea upande wote. Pastor amesema baraka sikuje kwako, wenye waongee na wewe wataongea na wewe. Sasa nyinyi mridike, Mungu atafanya kazi.
Sasa wewe umeanza kuwa na nyumba lini sasa? Kuanzia
Sasa nyumba nilipata mwezi wa 7 mwaka uliopita.
mpaka sasa una nyumba.
Sasa hivi niko na nyumba. Kikuja naweza kukaribisha kwa nyumba.
Mbona umekaa sana na wewe ushuhuda? Sababu saa hii mwezi wa 5 unaelekea mwaka.
Sasa pastor alikuwa anakaa na hiyo ushuhuda kwa sababu watu wengi kila mtu akikaa kwa ushuhuda anakaa kutoka kwa hiyo ushuhuda hatoki haraka. Na mimi natoka Kafumilo huko nyumbani nataka kutembea na mguu.
Hawamalizi. Enda kwa point ulete ushuhuda. Nani mwingine ako na ushuhuda? Patia huyu.
Ushuhuda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Hallelujah.
Nami pia nimesimama ili nimshukuru Mungu. Nilipokuja kwa hii kanisa nilikuwa na changamoto mingi sana. Nilikuwa na huduma yangu nilikuwa nafanya. Mungu alikuwa ananitumia, lakini roho yangu haikuwa na amani, maanake sina familia yangu. Bwanangu alikuwa nje, niko na watoto huku, na alikuwa anakaa huko muda mrefu, anaweza kaa hata 2 years. Nilikuwa nakaa hiyo maisha lakini sikufurahia. Kuna wakati baba akatuambia kila mtu achukue karatasi na aandike mahitaji tukivuka mwaka. Kwa mahitaji yote mimi sikuwa nataka pesa, nilikuwa comfortable na hiyo maisha yangu at that level. Sikuwa nataka chochote. Amani sikuwa nataka, hata kama nilikuwa as violent as that, sikuwa nataka. Kitu yenye nilikuwa naomba ni moja, ya kwamba Mungu aniletee mume wangu tukae na yeye, ama mimi niende huko tukae na yeye, because I'm still very young, na kukaa kwake mbali inaniumiza roho sana. Nimekuwa nikiomba hiyo ombi muda mrefu, miaka na miaka, sijai kaa na yeye muda mrefu hivyo. Nikiwa na mimba naweza toka rudi apate kama mtoto anatembea. Hata last born alimuona akiwa anatambaa akarudi akapata mtoto anaenda shule. Na sio kwa kupenda kwangu, nimejaribu sana kung'ang'ana. Kwa hii semina ya Global Solution yenye tumekuwa nayo, kupitia kwa mafundisho yenye baba amekuwa akisema. For each and every step baba akisema kitu naandikanga chini. Nikatoka hapa nikaenda Busia, nikanunua bay leaf, nikanunua mdalasini, nikanunua asali, nikanunua sea salt kwa mama, nikachukua leaf of life, nikanunua sabuni kutoka kwa baba. Kazi yangu kwa hiyo nyumba ilikuwa ni kutumia hizi vitu kulingana na vile amesema na kuomba. Ningeomba kwa hiyo nyumba mpaka majirani wananipigia simu saa 7 usiku, wananiuliza kuna mtoto mgonjwa unaomba sana? Nawaambia hakuna mtoto mgonjwa, niko sawa. Nimeomba, nimetumia hizi vitu for 14 days mfululizo. Lunch siwezi kula, ni sapa tu na cheka cheka, lakini roho yangu mimi ndio najua kitu napitia. Bwanangu alikuwa arudi next year mwezi wa 9, na as we talk right now anatengeneza visa anarudi. Vile nimekuwa hapa hivi kwa ibada, principal manager wa kampuni wao amenipigia simu, anataka aniombe niruhusu huyo mtu asirudi, mimi ndio niende, na familia yake pia na mama yake pia wanataka yeye ndiye arudi huko. Nikamwambia bado niko kwa ibada, nitatoka kwa ibada tu discuss hiyo. Sasa namshukuru Mungu amejibu maombi yangu. Kila kitu ambayo baba anasema hapa, jameni tuchukue ni serious. Inafanya kazi, imefanya kwangu. Mume wangu atakuja in the next 2 months, tutakuwa na yeye. It's either me I go ama yeye ndiye akuje, na mbarikiwe.
Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Ya, kuna vitu nafundisha na nasema wale wanataka chukueni. Wale ambao mnaona haina maana achia, kuna mtu mwingine ataona ni mzuri. Amen. Ya, spirituality iko na dimension nyingi sana. Iko na dimension. Unaona nimekufundisha kila kitu kiko ndani ya Kristo hapo. Especially wale ambao mmeshampokea Kristo, ni kugundua tu vifunguo gani vinaweza fungua eneo hii, eneo hii, eneo hii. Na kuna wale walishafaulu lakini wanakufinyilia. Wangapi wametoa fungu la 10 leo? Leo hapa. Haya, na wangapi ambao wanatoanga fungu la 10 tu? Wewe unatoanga fungu la 10. Ehe. Majority. Sawa. Nitakuja wafundisha kitu kuhusu fungu la 10. Nitakuja wafundisha kitu. Hiyo ni siri nyingine tena iko hapo ambayo unajua hujajifundisha. Huyu alikuwa na hiyo ushuhuda baada ya kumaliza semina. Na unaona hiyo ushuhuda inaendelea ikijengeka. Hata akiwa kwa ibada anapigiwa. Msichoke kulipa gharama. Vitu vingine naweza kusema nenda ukafanya hivi na hivi. Alafu unaenda unafanya siku moja unaachana nayo. Vingine kuna watu wengine wameziba masikio. Ukibisha mara moja asikii. Inabidi upige ndio asimame aseme, oh, akili ilikuwa mbali. Unamwambia nimeita, nimeita, nimeita. Si ni kweli? Sasa ujue hali ambao unapambana nayo igeuke. Na mara moja inakataa, ya pili inakataa, usikate tamaa. Piga mpaka ita. Unaona sasa kama hii matatizo ya huyu mama. Si ameenda sehemu nyingi.
Can I tell you ya kwamba hiyo shida ya huyu mtoto imeishia hapa? Hiyo shida imeishia hapa. Huyu mtoto na huyu mama mambo yao itaanza kuleta ushuhuda positive. Unaona? Ushuhuda itaanza kuwa positive. Sababu huyu mtoto amefichika kitu ndani ambacho kinampiga yeye vita. Mwito wake ni mkubwa, madestiny yake ni kubwa, alafu ni namba 3, alafu yeye ametiwa alama kwa ajili ya hiyo jamii. Na vita kutoka kwa damu vinafuata vikifrustration mambo ya mama na watoto wake. Lakini saa hii tunaongea habari zingine. Hao watakuja hapa na testimony. Unaona? Ya. Kwa hivyo ushuhuda, enda kwa point kama hiyo. Wewe unasemaje?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi pia nimerudishia Mungu asante juu nimeona kama mama yangu siku yenye nilianza kutumia ile products yenye nilichukua, siku ya kwanza hiyo usiku walikuwa wanamfunga na kamba, anasema wanafunga mpaka nyumba, mfunga kila mahali na kamba. Ilipofikia tena kesho nikitumia, hao watu wenye walikuwa wanamfunga hao walitoroka wakaenda. Wale watu wenye walikuwa wanaona kama wamejaa kwa hiyo boma walienda, kila kitu ilirudi sawa, mawazo yake iko sawa, anaongea sawa. Saa hii naweza kuwa na uhuru kuomba juu naombaga saa 3, saa 6, saa 9.
Unawekana kwa maji alafu anaoga.
Anakanga kwa maji alafu anaoga.
Sasa mabadiliko yanakuja.
Sasa mabadiliko imekuja.
Tushukuru Mungu jamani.
Amen.
Na ulisema sasa anaelekea miaka ngapi sasa?
Sasa hivi anakula bonus.
Ni bonus, ameshapita 80.
Anakula bonus sasa.
Kwa hivyo ni bonus. Mbona mnaamini Daudi na muamini nani? Muamini Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe alireduce akasema siku za mwanadamu zitakuwa miaka 120. Genesis chapter 3, si ni kweli? Alafu Daudi naye anakuja anasema miaka ya mwanadamu ni 70 na ikiwa mtu ana neema ni 80. Sasa mbona mnaenda na ya Daudi sana? Hii ya 120 amwamini. Mimi mtakuja kwa boma langu, vijana nyinyi wadogo, mtakuja kwa boma langu. Wewe una miaka ngapi? Kijana mdogo huyo ana miaka ngapi huyo msichana? Miaka 10. Atakuja kunitembelea akiwa na 50 years. Akiwa na 50 years. Na atanipata bado nakimbia kwa compound yangu nikifanya mazoezi. Yes. Unajua wale
Sasa ninayo ushuhuda tena
sasa hiyo ni ushuhuda umetupatia.
yangu.
Kwa kuwa hujui miaka ya mama. Lazima anakula bonus. Wale wazazi wao wako na wanakula bonus, inua mikono. Mzazi wako yuko na anakula bonus. Yaani bonus maana yake amekwisha kufika 80, sasa anaendelea juu. Sasa mwatunze vizuri hawa wazazi. Mwasaidie. Mkuwe karibu na wao kila wakati, mnaenda mnawaangalia, mnawaangalia. Amen. Mnawaangalia, mnawaangalia. Yule mama alikuwa hapa, mama mke wangu, mnamkumbuka? Mnamkumbuka? Sasa dada yake ambaye anamfuata ameondoka leo, jana. Ameondoka jana. Akienda katika sehemu za haki kwenda kuhukumiwa. Hata sijui saa hii kama ameshahukumiwa ama bado. Wapendwa, tunatamani tunaishi, lakini nawaambia ukiondoka hapa jaribu kutengeneza moyo wako. Unaweza kuwa mdogo lakini unaondoka mapema. Unaweza kaa ukifikiria utaondoka na utaondoka, utakaa sana. Ndio maana ni vizuri kutengeneza ndani na nje, muwe salama. Nataka mtu akiondoka saa hii hapa katika uso wa dunia hii, tucheke, tufurahie, tusianze kujihuzunia tukifikiria ameenda huko kweli ama amefaulu kweli huyo. Lakini kama utafaulu, si wewe unajua. Wewe si unajua. Hata vile unakaa hapa unajua vizuri sana, mimi apostle. Mimi niko tu hapa lakini sijui kama nitaingia. Si unajua? Yesu alishaingia ndani yako, amekupa tumaini la uzima. Hivi vitu vingine vyote ni vitu vya kupita. Kama umejikojolea, inuka, tengeneza basi, fua, endelea. Kama umejikojolea imaanishi kuzaliwa, umeshazaliwa mara ya pili.
Ya pili, mtoto hujikojolea akajaribia, lakini bado nguo inasafisha tu, na bado ni mtoto wa huyo mzee tu. Unamkataa kwa sababu amejikojolea. Sasa wengine wenu mkikosea, mkifanya makosa, ukosea na mtu, mtwange kofi ama utukane mtu, sasa unaona kama unaenda jehanamu. Hauendi jehanamu. Jitakase, ujifundishe tu kuhepa mitego. Wewe unafikiria Mungu ni mjinga tu ati ana nini? Ati hana haki. Atumetembea na Mungu miaka 40. Siku moja sasa ukafanya kosa ukaanguka. Ati oh, sasa hiyo maanguko direct jehanamu. Nani alikwambia hivyo? Hiyo ni mtazamo mbaya. Hata haiko hivyo. Huyu mtoto soma msara ni na wewe tu mwanadamu, mtoto amejikojolea mara ngapi? Hata waje hasa hiyo, si hata Biblia inawaambia Israeli walipokosea Mungu mara nyingi alikuwa anafanya nini? Anawarudisha. Si ndio? Na si aliambia Hosea aende aoe malaya. Malaya akienda wa nyumba anaenda kwa mtu mwingine, anaambia Hosea anaenda kwa nyumba fulani utampata. Akienda hapa anamwambia usimpige, simama hapo nje. Apige nduru za mapenzi huko ndani. Akimaliza, akifungua mlango mchukue rudi naye. Hosea anasema jamani, hii ndio itawezekana hii. Na ilienda hiyo mpaka akafaulu. Kamwambia vile alivyo hivyo ndivyo ilivyo pia na wanangu Israeli. Ushuhuda wa pili.
Mimi pia jana nililala tu vizuri, nikaamka vizuri. Nilipojitayarisha nikitoka, nikifika tu kwa gate, nimeshika tu kama kitu imefunga tumbo kama msipi. Sasa sikukuwa nataka nitembee ama nirudi nyuma ama niende mahali, nikasimama tu hapo nikaomba Mungu anijalie. Sasa nilikuwa najilazimisha tu kutembea. Nilipofika hapa, nilifika tu kama bado nimeshikwa. Sasa wakati yenye ulikuwa unahubiri, ndio nimesikia kama ninaanza kupata uponyaji. Kama hiyo kitu inanitokea hapa, kama ilikuwa kama bakuli sasa. Ilikuwa imeshika tu sasa tumbo ilikuwa sasa imefunga. Sasa nimeshika kama saa hii niko sawa. Tumbo iko sawa, mgongo pia nimesikia kama imefunga iko sawa. Nimepona katika jina la Yesu.
Asante. Mungu akubariki. Si wameisha. Kulikuwa na mwingine wa ushuhuda. Wameisha, si ndio? Ni wewe. Amalizia wewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Apostle, mimi kuna Sunday hapa ulikuwa unaambia watu waandike makaratasi tamanio la moyo wao, alafu wanapiga magoti hapo kwa madhabahu wanalilia Mungu.
Ndio.
Sasa baada ya ibada kuisha, ukaniambia niachie Yesu anitetee. Kesho yake Jumapili, Monday, dadangu akanipigia simu. Alikuwa ananipigia tu kunijulia hali venye tumezoeana. Sasa wakati ananiongelesha ananiuliza, kwa nini unakaa roho yako iko na huzuni, ni nini mbaya? Nikamuuliza mimi niko tu sawa, ni hali tu ya maisha. Akaniambia unaendanga kanisani? Nikamwambia hata saa jana nilitoka kanisani. Na uko na Biblia? Nikamwambia niko nayo lakini ni ndogo hapa, hata natamani tu nikiwa na pesa ninunue kubwa. Akaniambia naweza nikakutumia aje Biblia? Nikamwambia nitumie kwa Ina Coach. Watu wanatuma parcel kwa Ina Coach. Akaniambia atanitumia hii mwezi wa 5. Alafu nilikuwa na kutamani nikuwe na shamba yangu nalima. Nilikuwa natamani sana, hata niliambia mume wangu lakini huwa hashughuliki. Hapo dadangu akaniambia tu kwa kuongea ongea tu akaniambia, nikamwambia huwa natamani hata shamba nikipata tu nalima. Akaniambia kweli, kumbe huko kuna mashamba watu wanakodesha. Nikamwambia eh. Nikamwambia ungeniambia mapema, hata mimi huwa natamani hivyo. Sasa tulisikilizana, akakubali atanitumia pesa ya kulima shamba. Hata sasa natafuta atanitumia pesa ya kulima shamba. Nashukuru maana nilikuwa natamani na Mungu amenijalia.
Amen. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Asante. Haya, tusimame. Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi.
Mwokozi unaweza, wapendeza, twende, wapendeza, wapendeza Mwokozi, unatosha, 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 unatosha Mwokozi, waweza, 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 waweza Mwokozi, Baba, waweza, waweza, waweza Mwokozi, wapendeza, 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 wapendeza Mwokozi, peke yako wapendeza, wapendeza. Haya, asante Bwana Yesu kwa watakatifu hawa, asante kwa maisha yao, asante kwa kila ushuhuda, asante kwa kila tatizo ambalo limenenwa na watu hawa. Laana ambazo wazazi waliwatamkia zimeharibiwa. Ushuhuda ambao wamesema mbele yako Bwana, pokea heshima, pokea utukufu kwa yale ambayo umeyafanya, kugalisha anga kwa ajili ya mtoto huyo wa shule pamoja na mamake, kumfungua na kumpa uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ndoa hiyo inaponya, nyumba hiyo inaponya. Wale watoto wa huyu mama ambao wameganda kule nje, wamekuwa wakiatakiwa, wamefunguliwa katika jina la Yesu. Kila majini ya mashetani na mapepo inayosumbua huyu mzee katika boma yake imeondolewa katika jina la Yesu. Iharibiwe na iwekwe mipaka, anga hiyo itakasike kwa jina la Yesu. Baba, nasema ni asante kwa kila ushuhuda na kila hitaji ambalo watoto wako wametoa mbele yako. Wewe ndio mwenye enzi, wewe ndio mwenye uweza. Pokea heshima na mamlaka na utukufu ni wako. Asante kwa kuponya, asante kwa kubariki, asante kwa kufungua, asante kwa kuweka huru, asante kwa kuongoza. Watie nguvu watoto wako, wavuvie tena usiku na mchana, wape neema isiyo ya kawaida. Uinuliwe na uhimidiwe. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba. Kanisa liseme amen. Sema amen.